Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum kabisa kinachoangazia uzinduzi wa kliniki ya kimataifa hapa katika hospitali ya Benjamin William Mkapa jijini Dodoma. Mtazamaji, tumekuwa na mazungumzo mengi na madaktari mbalimbali, lakini sasa tumepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya Benjamin Mkapa, Profesa ABEL MAKUBI, ambaye anakwenda kuangazia mambo makubwa mawili. Hapa tunaangalia uzinduzi wenyewe wa kliniki hii, lakini pia utiaji wa saini makubaliano kwa hospitali kuu tatu za referral hapa. Je, ina maana gani? Profesa, karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Awali yote kwanza nipatie mapongezi na hongera kwa kuwa na kwenda kuzindua kliniki hii kubwa kabisa kwa mara ya kwanza katika jiji la Dodoma, lakini pia kwa Tanzania, ambayo inakwenda kwa jina la Royal International Patient and Master Checkup.
Asante sana.
Kwa uchache, hebu tunapozungumzia kliniki hii, kwa nini tumeamua kuja na kliniki hii kwa hivi sasa?
Kwanza niseme kwamba kwanza ninashukuru kwa kunipa hii nafasi kuzungumzia maboresho yanayoendelea kwenye hospitali yetu ya Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Huu ni mwendelezo wa juhudi za serikali za kuboresha huduma zetu za matibabu hapa nchini, lakini pia kwa eneo letu la Afrika Mashariki. Kumekuwa na maboresho makubwa kwenye sekta ya afya kwa hii miaka 4 na hasa huu mwaka wa 2024/25 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maboresho haya yamegusa engo mbalimbali, yani maeneo mbalimbali.
Ndio.
Na ndani ya Benjamin Mkapa pia kuna maboresho makubwa sana katika huduma za ubingwa na huduma za ubingwa wa juu. Sasa katika kuzifanya hizi huduma ziweze kuwa na maana kwa wananchi, tukaona kwamba lazima tuzifanye ziwe bora, na ubora wake unaweza ukawa defined kwa njia nyingi, na moja wapo ambayo tuliona sisi ni kuwa na kituo ambacho tutawafanya wananchi wengi waweze kupata huduma hapa Benjamin Mkapa, wa kawaida na wale ambao pengine ni wagonjwa maalum na pengine wagonjwa wa kimataifa. Na ndio sasa tukaja na wazo kama management pamoja na watumishi wangu kwamba tuwe na kitengo maalum ambacho kitaitwa Royal International Patients pamoja na Master Health Checkup Services, ambacho ndio hiki hapa.
Ndio.
Na hiki kitengo sasa kitakuwa kina husika na kutoa huduma kwa wagonjwa maalum, kwa maana hawa watu mashuhuri. Anaweza akawa mkulima, anaweza akawa mfanyakazi, anaweza akawa mfanyabiashara, anaweza akawa mtendaji wa serikali au mwanasiasa. Na hawa watakuja kuhudumiwa hapa kwa muda mfupi sana wanapokuja kufika hapa. Lakini kuna wananchi wengine ambao wanataka kupata huduma za haraka kutokana na majukumu yao, lakini wataongeza gharama kidogo, kwa sababu hizi gharama za haraka zina cost yake ambayo tumeinvest na lazima zirudi ili huduma iweze kuendelea. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wagonjwa pia wa fast track watakuwa wanaweza kuhudumiwa hapa katika hilo eneo la Royal. Ninaposema Royal ni term kubwa inajumuisha ya makundi yote.
Ndio.
Lakini kuna kundi hili la pili sasa linalohusiana na international patients. Hawa ni wananchi ambao wanatoka nje ya nchi au ambao pengine wako ndani ya nchi lakini ni foreigners. Na wenyewe tumeona tuwape nafasi maalum kwenye hospitali yetu ya kuhudumiwa, kwa sababu wagonjwa wengi walikuwa wanaenda private miaka ya nyuma. Tumeona sisi kama hospitali ambayo ni kubwa tuwatengeneze kitengo chao cha kuja kuhudumiwa hapa bila kupata usumbufu wote. Na kundi la mwisho ni kundi sasa la wale wananchi ambao wanataka kufanya master health check up. Na hili kundi sasa linajumuisha mwananchi yoyote ambaye atachagua kitita cha aina fulani, anataka kuchekiwa afya yake kwa scope fulani. Kuna ile basic check up, lakini inaweza ikawa more comprehensive kiasi, lakini inaweza ikawa the most comprehensive. Kwa hiyo mwananchi atachagua na kulingana na labda na aina gani ya organs au systems zinatakiwa zipimwe kuona kama anaumwa au haumwi. Na hili swala la check up lengo lake ni kwamba ni kuwasaidia wananchi waweze kuziangalia afya zao kila mwaka mara moja hadi mara mbili kabla pengine hawajapata matatizo makubwa, au kama basi kuna dalili za mwanzo zitambulike mapema na kuweza kuzuiwa wasipate madhara zaidi, au kuwakinga wale ambao hawajapata kabisa. Kwa hiyo pia watakuja kuhudumiwa kwenye hii kliniki. Kwa hii kliniki sasa inategemea kuzinduliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025 na Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Tunategemea hii kliniki itazinduliwa hapa rasmi. Imeshaanza kufanya kazi chini chini kwa ndani, lakini officially sasa Mheshimiwa Waziri wa Afya ambaye ndo Owner wa hii sekta yetu akimwakilisha Mheshimiwa Rais atakuja kuizindua rasmi ili wananchi wengi waweze kuifahamu. Lengo letu la uzinduzi ni kuwafanya wananchi wajue kwamba hii huduma ipo na waweze kuitumia. Na hii sasa tunategemea kwamba tutaweza tukawa tumeachieve ile lengo la kuwagusa makundi mbalimbali ya wananchi ya kupata hizi huduma wa kawaida na wale ambao pengine tulikuwa tunawapoteza wanaenda private au wanaenda nchi za nje kwenda kufanya hizi checkups au kupata hizi huduma. Lakini pia tutavutia tiba utalii kupitia wagonjwa wa kimataifa. Kwa hiyo atakapoizindua hii huduma Mheshimiwa Waziri, itafanya hata nchi zingine zisikie kwamba hii huduma ipo. Kwa hiyo wanaweza kaja marafiki zetu ambao tayari walishaanza kuja kama nchi za Kongo, Burundi wao wanakujaga pia kutibiwa baadhi yao, Komoro, Zambia, lakini pia kutoka kwenye ofisi za ubalozi watakuja kuutilize hizi service ambazo ni nzuri kabisa kwao, zinafanywa na madaktari wetu wazalendo ambao wamekuwa trained katika hili eneo kwa ajili ya kuwahudumia watu mashuhuri na foreigners, lakini vile vile watu maalum ambao wanahitaji hizi huduma.
Sasa mtazamaji, bila shaka umefahamu sasa tunapozungumzia Royal International Patient and Master Checkup ni kitu gani, ni kliniki hiyo inahusu watu gani? Mtazamaji, bila shaka unafahamu ni namna gani wanakuhusika moja kwa moja kufika hapa na kupata huduma katika hospitali ya Benjamin William Mkapa sambamba na kupata huduma katika kliniki hii. Sasa uzinduzi wa kliniki hii inakwenda sambamba na utiaji wa saini ya taasisi kubwa kabisa za afya hapa nchini Tanzania, kwa maana hospitali ambayo inaongoza wewe Benjamin William Mkapa, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na KCMC. Kwa nini taasisi hii na sasa mnakwenda kutia nazo makubaliano haya?
Tunaenda kutia sahihi makubaliano ya kati ya Benjamin Mkapa na hizi taasisi mbili kwa maana ya Jakaya Kikwete na vile vile KCMC. Kwanza ni katika kujialign na mwelekeo wa nchi kwamba nchi yetu tumeifungua. Tumeifungua si kwa maana kuifungua kwa ajili ya nchi za nje tu, lakini hizi taasisi zetu lazima tuzifungue kwa ajili ya taasisi zingine.
Ndio.
Kwa hii ni katika kumimic kile ambacho Mheshimiwa Rais anakitaka, nchi ifunguke. Kwa hiyo lazima na taasisi zifunguke, tushirikiane kwanza sisi kwa sisi. Hapakuwa na maana ya kwamba taasisi moja ambayo imewekeza katika eneo fulani ikabobea inashindwa kushirikiana na mwenzake ambaye anataka kukua. Kwa hiyo lengo letu sisi hapa kwanza ni kushare wataalamu, uzoefu wa wataalamu wa hizi taasisi. Mfano tuna Jakaya Kikwete na wataalamu wa moyo na hapa wapo. Kwa hiyo kupitia MOU watasaidiana katika kushare knowledge na uzoefu katika eneo la tiba ya moyo na kuwahudumia wagonjwa wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania katika kiwango cha juu. Kwa hiyo haya mashirikiano sisi tunayaona kwamba ni fursa ya ndani ya kujengeana uwezo wa kitaaluma ili mwananchi mwisho wa siku apate huduma bora. Maana yake ni nini? Mwananchi sasa hatahitaji pengine kwenda Dar es Salaam kupata the same service ya moyo, anaweza kuipata hapa hapa kwa sababu atakachokipata utaalamu wa kule hauna tofauti na hiki hapa, kwa sababu atamkuta daktari ambaye ameshabobea the same level na yule ambaye yuko kule.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tutajengeana uwezo kupitia mafunzo na kupitia kufanya hizi procedure kwa pamoja na kuwahudumia wananchi kwa pamoja kupitia hizo MOU. Lakini vile vile itasaidia mafunzo kwa wale ambao ni vijana wetu ambao wanataka kujenga uwezo pia. Kwa hiyo pia hii MOU wanapokuja hapa watu watapata uzoefu walioko hapa ndani, lakini pia tukienda kule pia wakwetu tunaweza tukawa na exchange program za wataalamu wetu. Hata sasa hivi tunafanya, ingawa hatukuwa na MOU. Haimaanishi kwamba tulikuwa tushirikiani, tulikuwa tunashirikiana kama serikali, lakini tulikuwa hatukuwa na ile formal way ya kushirikiana. Inafungua njia kwamba kiongozi yote atakaye kuwepo JKCI au KCMC na hapa Benjamin Mkapa atakuwa tayari kushirikiana wataalamu wake na wenzetu na kwa kutumia very minimal resources badala ya kutegemea watu kutoka wa nje.
Ndio.
Lakini swala jingine ni katika, ukiacha haya masuala ya huduma, tutashirikiana pia katika masuala ya tafiti. Kwa hiyo tunataka pia kuweka msingi ambao tafiti zetu tunazozifanya hapa ziweze kuinvolve taasisi nyingine ili ziweze kuleta na majibu makubwa, badala ya kuwa taasisi moja inafanya kaeneo kwa wagonjwa wachache. Kwa sababu unapokuwa unafanya utafiti ukainvolve sample size kubwa, yani participants wengi, majibu yako yako rahisi kuaminika kuliko mtu ambaye amefanya utafiti kwenye wagonjwa wachache, lakini kwenye eneo hilo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiunganisha nguvu zetu, mfano taasisi tatu zikifanya topic ya kuangalia mfano sababu za magonjwa ya moyo, Tukakuta kwamba kule KCMC wamefanya hivyo hivyo, Kilimanjaro labda na Arusha, na vile vile tukakuta hivyo Dar es Salaam, na hapa tukakuta hivyo hivyo, na sababu zikawa zinafanana. Kwa hiyo kuna chansi kubwa huo mfano tuliouona una ukweli, kwa sababu tumeshirikisha taasisi, lakini pia tumeshirikisha watu. Kwa hiyo pia itatusaidia katika haya mashirikiano. Lakini la mwisho kabisa, pia mashirikiano yataboresha kutumia resources kwa pamoja, mfano vifaa tiba. Tumekuwa pia tukikuta mwenzetu pengine ana mgonjwa pale alafu ameishiwa vifaa, tunasaidiana. Hasa hivi itakuwa ni formal zaidi. Hata kija mtu kutuuliza audit, anaona hiki kilipelekwa kwa mwenzetu kusaidia wagonjwa chini ya hii MOU kuna makubaliano.
Sasa nikushukuru kwa maelezo mazuri, na pia mtazamaji bila shaka umefaidika na majibu haya. Ni uzinduzi wa Royal International Patient and Master Checkup, lakini pia sambamba na utiaji wa saini wa makubaliano kati ya hospitali kubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Benjamin Mkapa, nazungumzia KCMC, lakini pia Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Daktari, tukiwa tunaelekea tamati, umetaja hapa wagonjwa wa kimataifa watakaokuja katika Royal Clinic hapa. Nataka kufahamu ni namna gani umejikita kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapatikana, hasa ukizungumzia lengo ya taasisi yako na taasisi zingine za Tanzania ni kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utalii tiba. Ni namna gani tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa tunaowatarajia kutoka nje waweze kuja pia watupatie kipato katika hospitali zetu? Tafadhali.
Tumejipanga kwa kutumia njia mbalimbali kuwapata hawa wagonjwa kutoka nchi mbalimbali. Moja ni kwanza tumeshaanza kutengeneza awareness, kwamba wajue kwamba hizi huduma, na huu ni mkakati pia wa kutengeneza hiyo awareness, kwamba huduma hii inapatikana kupitia viongozi, kupitia elimu na kupitia vyombo mbalimbali. La pili, tayari hizi huduma tumeziboresha, tunajidai kwamba serikali imewekeza. Kwa hiyo kuna msukumo pia kwamba utaalamu upo, lakini pia vifaa vipo vya kuwahudumia. Lakini la tatu, tuna mashirikiano pia na wadau mbalimbali ambao tumeanza kuwahusisha ndani ya serikali, lakini pia kwenye private sector. Kwa sababu hii kazi ya kwenda kuhakikisha kwamba wananchi anatoka nchi nyingine kuja huku, lazima tuwe na mashirikiano pia ya wadau ambao wengine si lazima wawe ndani ya serikali. Kwa hiyo tuna involve pia sekta ya private kuanzia kwenye maeneo ya kutoa taarifa kule, kujua hii huduma, lakini pia kuwajua hawa wanaohitaji hizi huduma waweze kuja na waweze kuwa facilitated kuja huku, kuanzia airport, kusafirishwa mpaka kuja kufika hapa Benjamin Mkapa, kulala, watalala wapi, wakati anapata matibabu mpaka atakapoondoka. Kwa hiyo huo mpango huo wa kushirikisha pia sekta za ndani ya serikali na nje ya serikali utatuwezesha sasa, tumejipanga kwamba kuweza kuwapata hawa wateja kule nje ya nchi na kuweza kufika hapa kuja kuhudumiwa na kaondoka wakiwa comfortable na mazingira yanakuwa yameshaandaliwa. Na pia ndani ya taasisi tuna desk maalum sasa tumeanzisha ambayo litaitwa International Patient Desk wa kimataifa, kwa maana wagonjwa, desk la kuhudumia wagonjwa wa kimataifa lipo limeanzishwa na litakuwa lina coordinate na hii kliniki specifically kuhudumia wagonjwa ambao wanatoka nchi za nje kuja kuhudumiwa hapa. Kwa hizo logistics zote za jinsi ataondokaje, atafikaje, fikaje, akifika hapa atahudumiwaje na ataondokaje tena kurudi nyuma, zinakuwa taken care na hili desk kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini niseme kitu kimoja cha mwisho.
Ndio.
Kwenye tukio la kesho kutwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu, pia kutakuwa pia na Mheshimiwa Waziri atapokea taarifa ya kamati ya tiba utalii ambayo ilifanya kazi kwa kipindi cha miaka karibu 3 iliyopita hadi 4.
Ndio.
Na atakapopokea hiyo taarifa, hii sehemu ya tiba utalii tunayoizungumzia ya kupata wagonjwa kutoka nje pia itawekewa sasa nguvu zaidi, msukumo zaidi wa kitaifa.
Ndio.
Sisi Benjamin Mkapa tutaifanya, lakini tunaamini na taasisi zingine zitaweza sasa kuifanya hiyo kazi chini ya miongozo ambayo itakuwa imeelekezwa na wizara yetu. Baada ya kuwa ameipokea waziri, anategemea sasa atumie pia kuzungumza na wananchi mwelekeo wa sera sasa au mwelekeo wa mwongozo utakaotuongoza sisi kufanya hii tiba utalii kama nchi. Kwa hiyo ilikuwa pia itakuwa ni tukio muhimu, na nategemea kwamba hilo pia litakuwa tukio kubwa la kupokea hiyo taarifa ambayo ilifanywa na hiyo kamati ambayo iliundwa na wizara. Sasa inakuja kuleta taarifa ambayo sasa inaenda kutupeleka kutengeneza mwongozo. Lakini pia aliona kwenye hili tukio pia aliunganisha na hilo ili wizara ilipokee hili swala katika eneo ambalo ni kwenye Eneo halisi, sio ofisini, ni kwenye eneo halisi ambapo tayari hii shughuli ya kupokea wagonjwa wanatoka nje za nchi unafanyika.
Ndio. Unaendelea. Unafanyika. Sawa sawa, nikushukuru sana na dakika moja tu ya mwisho kwako unisaidie.
Ndio.
Tumeona taasisi yako ya Benjamin Mkapa ikifanya tiba mkoba, kwa maana kwenda nje ya mkoa wako wa Dodoma na kanda yako, umeenda mikoa mingine mbalimbali.
Ndio.
Je, mikakati ipi sasa kufanya nje ya nchi, kwa maana kufanya outreach kufikia nchi ndani ya Afrika Mashariki ili kuweza kuonyesha nini Benjamin Mkapa mnacho ili iweze kuja hapa sasa kama wagonjwa wa utalii tiba? Tafadhali kwa uchache.
Tuna mipango ambayo tunatumia mabalozi wetu kwenye hizo nchi.
Ndio.
Mfano wiki ijayo tutakuwa Burundi. Nchini Burundi. Na nimshukuru sana mheshimiwa balozi wetu kule, ametusaidia kutoa huo mwamko kwamba hizi huduma zetu za Tanzania ziko katika hali ya juu. Kwa hiyo tunaweza pia kuwasaidia wenzetu, lakini pia na wenyewe kuleta wagonjwa badala ya kuwapeleka Ulaya au Marekani, lakini wataweza kuwaleta hapa. Kwa hiyo tunatumia ofisi zetu za ubalozi, pia tunatumia wizara yetu kupeleka barua kule kupitia Foreign Affairs kuwaambia kwamba hizi huduma zinapatikana, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza lazima kule nje wajue kwamba kuna hizo huduma. Lakini pia pamoja na hivyo, kama nilivyosema, kuna wadau tunawashirikisha. Mfano hii trip ya kwenda Burundi tunategemea benki ya CRDB na tuna wadau kutoka Netherlands, Sotac, wametusaidia magari ambayo yataenda kutoa hizo huduma kule kule, na tutaenda mpaka nje ya mji wa Bujumbura.
Ndio.
Na hata humu ndani tumekuwa tukifanya hizo huduma mkoba. Tumefanya Zanzibar, tumefanya Kondoa na baadhi ya maeneo kwa kupitia magari ambayo yana vifaa vya upasuaji. Tunafanya operation kule kule. Kwa hii huduma ambayo tunaisema ya huduma mkoba si kwa ajili ya nchi za nje tu, hata ndani tumeifanya kwa Watanzania kwenda kuwahudumia pale pale.
Ndio.
Na hiyo ndio mikakati ya kwanza. Tuna wataalamu ambao tunajigawa sisi hapa, wengine wanaenda, wengine wanaendelea kuhudumia Watanzania, lakini pia ndo tunatumia hiyo platform ya mabalozi na wizara yetu ya Foreign Affairs pamoja na wizara ya Afya, lakini pia sekta binafsi kama nilivyosema, na mabenki yameendelea kutusapoti kwa ajili ya hiyo shughuli ya kuhakikisha kwamba pia kule wanakuwa na taarifa na tunaweza sasa kuenda kutoa hiyo huduma hata kwenye nchi zingine, huduma mkoba katika nje ya nchi. Nadhani hii itakuwa ni moja ya hospitali chache ambazo zimeweza kuachieve kwenda kutoa huduma mkoba katika nchi za nje. Mara ya JK nadhani walikuwa watu wa mapema waliofanya, lakini mara ya pili tulienda nao Komoro pamoja na Muhimbili.
Ndio.
Sasa sisi hii tunaenda huku Burundi na tunategemea tutafanya pia Kongo na nchi zingine kwenda kutoa hiyo huduma mkoba kwa kutumia wataalamu wetu.
Sasa nikushukuru sana. Naomba kuchukua nafasi hii basi kuwakaribisha watazamaji na vyombo vya habari kuwepo hapa basi siku ya tarehe 10 ya kuzindua yote haya na kupokea taarifa ya utalii tiba. Kwa uchache ukifika tamati. Karibu.
Asante sana. Naomba nichukue nafasi kwa niaba ya watumishi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, kwa niaba ya management, kuwakaribisha wananchi wote tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025 kuweza kufika hapa Benjamin Mkapa kuanzia saa 3 kwa ajili ya uzinduzi wa hii kliniki ya wagonjwa mashuhuri, kliniki ya wagonjwa wa kimataifa na kliniki kwa ajili ya wagonjwa ambao wanahitaji uchunguzi wa kina ambayo itazinduliwa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge na waziri wetu wa afya, kuanzia hiyo saa 3 mpaka saa 6:30. Waombe wananchi ambao watakuwa na nafasi waweze kufika, lakini pia vyombo vya habari tutashukuru sana kama wataweza kufika ili wananchi wengi waweze kujua hii huduma ya ndani ya nchi kwamba inapatikana, lakini pia hata nchi za nje. Karibuni sana Watanzania.
Na mtazamaji ni Profesa Abel Makubi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, akiwa anazungumza nami kufafanua matukio makubwa yanayotokea tarehe 10. Nikiwa matumaini kwamba utafuatilia mitandao yetu ya kijamii hapa Benjamin Mkapa, lakini vyombo vya habari kwa lengo la kufahamu huduma gani zinaenda kutolewa hapa ili inaweza kuchukua hatua. Mimi ni Albert Kilala, asante na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali maalum.